Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante.
E bwana, uhali gani ndugu mtazamaji wa Gwiji TV? Leo ni siku nyingine tena na kusogezea habari hii ambayo ina make headline sana katika mitandao ya kijamii. Sasa katika pitapita kwenye mitandao ya kijamii kuanzia juzi, jana na mpaka leo, kuna sakata kubwa ambalo bado linaendelea kulindima baina ya msanii wa Bongo Flava nchini Bwana Diamond Platnumz, lakini pia na ambaye alishawahi kuwa msanii wake au alikuwa chini ya lebo yake Bwana Harmonize. Wawili hawa wamekuwa na ugomvi ambao umewapa maswali sana mashabiki na kubaki na sintofahamu kwamba tatizo ni nini. Na hii yote ilitokea mara baada tu ya msanii Diamond Platnumz alipoamua kumpongeza msanii wake Bwana Rayvanny almaarufu kama Rayvanny Chui. Umeona, baada ya kumpongeza kwa kupata nafasi ya kuweza kuperform katika tamasha kubwa sana au jukwaa kubwa sana barani Afrika ya MTV. Umeona tamasha kubwa ambalo kiukweli imeonekana kwamba ndo Mwafrika wa kwanza kuperform au kutumbuiza katika jukwaa hilo. Sasa maneno mengi yalitokea. Diamond alimpongeza Rayvanny, lakini pia akaweka maneno ya vijembe ambayo yalileta kama chokochoko hivi, kitu ambacho naye Harmonize aliamua kupita nayo yale maneno. Sasa kwa upande wa Harmonize inasemekana kwamba au inaonekana kwamba alitoa maneno makali sana kwa ambaye alishawahi kuwa bosi wake hapo awali ambaye ni Diamond Platnumz, kitu ambacho sasa kimezua maswali mengi sana kwa watu na kujiuliza kwamba je, Harmonize ameweza kupata wapi jeuri hiyo? Harmonize imekuwaje sasa amekuwa ni mtu ambaye haogopi, tofauti ukilinganisha na hapo awali? Harmonize alikuwa ni mtu ambaye anaonekana kabisa kweli bado anamnyenyekea Diamond. Yani kuna the way posti zake alivyokuwa na posti ya Instagram, wapi mazungumzo yake ilionekana kwamba Harmonize bado alikuwa anamheshimu sana Diamond au anamuogopa sana Diamond. Lakini ni tofauti na nyakati zilivyozidi kwenda mbele. Harmonize anaonekana kabisa kana kwamba sasa hivi haogopi chochote, anamwambia vyovyote anavyojisikia kumwambia Diamond Platnumz. Sasa kitu ambacho kimezidi kuleta sintofahamu kwamba Harmonize jeuri hii anaitolea wapi? Au ndo vile tena kwamba mtu ameshavumilia sana, imefika kipindi ameshindwa au amechoka, ameona tu ni bora yani kama vile watu wa Tanga wanavyosema kama mbwai na iwe mbwai. Unaona Harmonize amekubali kwamba kama vita iwe vita tu au ni vipi? Umeona ndugu mtazamaji, lakini baadhi ya watu ambao wamezidi kuchangia wanadai kwamba Diamond amezidi sana kuleta chokochoko kwa Harmonize, kitu ambacho wengine wanajaribu kusema kwamba Diamond kulikuwa hakuna sababu ya yeye kuweka vijembe vile, angempongeza tu Rayvanny ingeishia hapo. Lakini nao wa upande wa pili pia wanasema Diamond alichokifanya ni sawa, kwamba yeye ana uwezo wa kuongea chochote kama alishakuwa yeye ni kama watu wengi wanasema kwamba Diamond yeye ni kama baba, kwa baba ana uwezo wa kusema chochote au kufanya chochote kwa mtoto na baba akosei. Je, ndugu mtazamaji, wewe ili hapo unalionaje? Liko sawa au Diamond alikosea? Kwa sababu chanzo ni baada tu ya Diamond, chanzo cha ugomvi wao na kujibishana maneno ni baada tu Diamond kumsifia Rayvanny, lakini na kuweka yale maneno kwamba ni mtu anakula mihadarati, lakini pia Harmonize naye akasema ya kwake. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, dondosha komenti zako hapo chini. Je, Harmonize alichokifanya ni sahihi kwa Diamond au Diamond alichokifanya kwa Harmonize ni sahihi au nani alibidi awe ajishushe katika hili? Lakini pia ukiachana na hiyo sasa, habari ambayo inazidi kutrend sasa katika mitandao ya kijamii mpaka kuanzia jana usiku, leo yote, Harmonize anaonekana kama kuliteka hivi, kuteka ulimwengu wa Instagram, kama Instagram imekuwa ya kwake sasa. Ni baada tu ya Harmonize kuonekana na mrembo mmoja ambaye ni wa kizungu, mwanadada mkali sana. Ukimwangalia ni mwanadada ambaye kiukweli ni mwanadada mkali, mrembo mkali sana. Sasa hii clip baada ya kuvuja imeonekana kwamba watu wanazungumzia sana kwamba ndo mpenzi wa Harmonize mpya au ndo demu wake Harmonize mpya. Umeona kitu ambacho kinazidi kuleta maswali kwamba je, ina maana kweli Harmonize na Kajala ambaye ilikuwa ikionekana kwamba ni watu ambao wako kwenye mapenzi, na baada hapo pia ikaonekana pia watu hao wawili hao walishaachana. Je, ni kwamba kweli ule ugomvi ulikuwa ni kweli au kuachana kwao ilikuwa ni serious au ilikuwa ni kiki. Lakini sasa baada ya hii video tu kuvuja, basi imeonekana kabisa kwamba Harmonize inawezekana kweli kaamua ku give up kabisa na kuamua kutafuta chaka lake jipya ambalo kwa sasa bila shaka linaweza ikawa ni tishio sana kwa hapa Bongo, kwa sababu ukimwangalia mwanadada ni mwanadada mrembo sana, ni mwanadada mkali sana, afu tena wa kizungu. Sasa maswali yamekuwa mengi kwa baadhi ya mashabiki wakijaribu kujiuliza au watu tofauti tofauti kwamba Harmonize ana nyota gani na wazungu? Harmonize kwa nini wazungu tu? Kama tunavyokumbuka kwamba hapo awali alikuwa na Sara, na Sara akaja akaachana, na yote ni kwa sababu ya Kajala. Lakini pia Kajala naye baada ya kumaliza muda wake na yeye akatembea mbele, umeona, na akaamua kwenda kabisa upande wa pili ambako ni wa mahasimu wakubwa sana na Konde Gang, au ni mahasimu wakubwa sana na bwana Harmonize kwa jinsi ambavyo watu hawa wanatuonyesha. Umeona sasa kitu hiki ambacho Harmonize amekifanya kiukweli kimezidi kuzidi kufungua taswira nyingine mpya kabisa ambayo watu wanajiuliza, je, kama ndo shemeji yetu sisi wa Bongo ndo huyu Harmonize, mbona hasemi? Na je, Harmonize labda ana mpango gani? Kwa sababu Harmonize mwenyewe binafsi hajazungumzia chochote, lakini kama unavyojua unaambiwa lisemwalo lipo na kama alipo linakuja. Umeona, na kama unavyojua Harmonize ni mtu ambaye vitu vyake vingi mara nyingi huwa vikitoka ndo vinakuwa hivyo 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 mdogo mdogo. Lakini ndugu mtazamaji, kama unavyoona mwanadada mwenyewe ndo kama unavyomuona hapa katika video hii, unasemaje? Una maoni gani au una comment gani? Je, anafaa kweli kuwa shemeji yetu wa Bongo au Harmonize amepotea, bora arudi kwa Sara? Au unasemaje kati ya mlimbwende huyu wa sasa na yule Sara ambaye watu wengi tulikuwa tumemzoea na alishakubalika Tanzania na mpaka kwao Harmonize alishawahi kwenda huko Chitoholi, Tandahimba alishawahi kwenda. Je, Harmonize ni kwamba sasa hivi ameamua kukaa au kuweka kambi kwa huyu mwanadada ambaye naye ni wa kizungu kama ilivyokuwa kwa Sara? Sasa ndugu mtazamaji, dondosha komenti zako hapo chini, tuambie wewe unaona Harmonize kama kweli, ikiwa kweli sasa huyu ndo shemeji yetu, je, anatufaa au Harmonize amefanya chaguo sahihi au Harmonize ilibidi arudi kwa Sara? Kwa sababu Sara tunajua kama kila mmoja anafahamu the way walivyokuwa wanapendana, tunawaona the way wanapolol pamoja, wanakwenda sehemu pamoja, vitu vingi wanashirikiana, na kiasi kwamba kapo yao na ilikubalika sana na ilipendwa na kila mmoja. Lakini vipi kuhusu kapo hii, kama kweli ni kapo mpya ya Harmonize na huyu mwanadada ndo inakuja Bongo? Make Harmonize kiukweli amezidi kuonyesha jeuri ya pesa, yani amekuwa ni mtu ambaye sasa hivi asikii wala ambiliki, kwa sababu so kitu kidogo kukaa katika nchi za watu like USA huko kwa zaidi ya miezi miwili. Umeona sasa hivi tunaweza kuwa tunazungumzia kwenda mwezi wa tatu sasa hivi. Sasa kama kweli Harmonize ana uwezo wa kutumia pesa au kukaa muda mrefu kinamna hiyo, hiyo yote ni jeuri ya pesa kiukweli, kwa sababu tushazoea wasanii wengi wakienda mbele wanaenda wiki moja wamerudi, wiki zimezidi sana, wiki mbili, wiki tatu labda watarudi, siku kadhaa wanarudi, lakini Harmonize inaonekana kabisa kuweka kambi. Sasa je, kambi ya Harmonize kukaa muda mrefu sana, kwa sababu kuna baadhi ya watu pia walijaribu kujiuliza na kuzungumzia kwamba ukimya wa Harmonize au kukaa sana kwa Harmonize nje, lazima kuna kitu tu, haiwezekani mtu akae muda mrefu kiasi hiki, lazima tu kutakuwa kuna kitu. Sasa je, kitu ambacho watu walikuwa wanajiuliza ndo huyu mwanadada, ndo huyu mlimbwende ambaye kiukweli, ndugu mtazamaji, kama mwenyewe unavyoona ni mlimbwende ambaye kiukweli ameumbika, yuko vizuri. Na Harmonize kiukweli, kama ni kweli anatuletea shemeji huyu, kiukweli atakuwa kweli ana jambo lake na ameamua na amepania kabisa. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, usiache kudondosha hapo comment hapo chini, utuambie, je, bifu ambalo linaendelea au chokochoko zinazoendelea baina ya Diamond na ambaye alishawahi kuwa msanii wake na sasa yuko na maisha mengine bwana Harmonize, unahisi zinajenga chochote au unahisi ni kiki ya watu wanatuletea kiki tena, ni kiki watu wameamua kuleta kiki kwa sababu wana mambo yao, au wewe unahisi hizi bifu bifu hizi hazijengi au ni vizuri ili kusogeza game letu mbele au zinatusaidia chochote? Kwa hiyo ndugu mtazamaji, dondosha hapo chini. Au unahisi ni vizuri waendelee na chokochoko hizi au inapaswa ifike mahala wawili hawa waweze Kuziacha hizi habari na kuendeleza kufocus katika kufanya kazi nzuri na kupeleka mziki wetu wa Kitanzania mbele zaidi na ulimwenguni kote ukazidi kutangazika kiurahisi? Je, hizi bifu zinasaidia au zinaharibu? Na kama zinaharibu kinamna gani? Kama zinasaidia kinamna gani? Je, yapaswa watu wazidi kuwa maadui au inapaswa wawe marafiki waendeleze harakati zao za kazi? Au wewe ndugu mtazamaji una lipi la kuongea? Maana yanayoongeleka mtaani ni mengi. Ukienda kwenye timu ya WCB wanaongea mengi, ukienda kwenye timu ya Konde Gang wanaongea mengi, inafika kipindi mpaka wa timu zingine kama timu Kiba, timu nani, nao wanazidi kuongea mengi kuhusu hizi sakata. Sasa ndugu mtazamaji, dondosha comment yako juu aidha ya shemeji yetu au ili kuhusiana na bifu la bwana Diamond na Harmonize. Ndugu mtazamaji wa Gwiji TV, usisahau jambo la muhimu kabisa, usisahau kusubscribe channel hii kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia chini ya video hii. Hii itakusaidia wewe uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya kila video ambazo tutakuwa tunazirusha kupitia channel yako pendwa ya Gwiji TV. Ndugu mtazamaji, na mpaka kufikia hapo ndugu mtazamaji, sina la ziada, lakini hizi habari za kuhusiana na Harmonize na kapo yake mpya zikithibitisha kabisa, basi kupitia channel yako pendwa hapa hapa tutakuletea. Tunaendelea kufanya utafiti na uchunguzi zaidi. Je, hili jambo lina ukweli au naye Harmonize anafanya kiki tu na yeye ili mradi tu asumbue ulimwengu kama ilivyokuwa tumezoea? Ni kawaida kwa wasanii wetu, ni kawaida sana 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 kuweka drama zinakuwa nyingi. Sasa je, likiwa lina ukweli ndani yake, basi kupitia channel yako pendwa ya Gwiji TV tutakuletea pia. Lakini cha msingi usisahau kusubscribe ili tutakapopata ukweli zaidi pia tutakusogezea mahali hapa, usipitwe. Na hii itakusababisha wewe wa kwanza kupata taarifa juu ya kila video zetu tutakazokuwa tunazirusha kupitia channel yako pendwa ya Gwiji TV. Asante, wakati mwingine.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.